Habari za wakati huu, shabiki wa klabu ya taifa, naitwa Latan Abdulaziz na kualika kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha Yanga TV. Hapa tunazungumza na meneja Walter Harrison. Timu inaingia lini kambini? Wachezaji wetu wanaingia lini kunyosha ama kupasha misuli yao na kujiandaa na msimu ujao? Huyu hapa tumsikilize kuanzia awali mpaka tutakapofika tamati. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Likizo ulikuwa wapi meneja?
Hapa hapa ofisini. Likizo nimekuwa
Maana ulikuwa unahangaika, karatasi nyingi, mambo mengi hapo ofisini rafiki yangu.
bana, unajua maisha ya football kwa kwetu sisi ambao sisi tumekuwa watendaji na wafanyaji wa shughuli za kila siku, likizo sio kitu ambacho kiko kwenye ratiba zetu kwa sababu wachezaji ndio wanaweza wakaenda likizo, lakini wewe lazima uhakikishe kwamba unakaa chini unaandaa mazingira rafiki kwa wao kuweza kurudi na kuja kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo kwa upande wangu bwana, kitu cha likizo mimi kwangu sijakipata.
Sawa sawa. Meneja, niambie ratiba ikoje ikiwa tayari timu nyingi duniani zimeanza pre-season? Bila shaka na Young Africans inakwenda kuanza pre-season. Inakwenda kuanza lini, wapi na mambo yatakuwaje?
Yes, ni kweli tayari wakati umefika wa kuandaa msimu unaokuja kwa maana msimu wa 2023-24, na tunavyoongea hapa tayari wachezaji asilimia kubwa wameshawasili na kinachoendelea au kinachofanyika sasa hivi ni upimaji wa afya kwa ajili ya kuhakikisha watu wako kwenye mazingira mazuri kiafya ya kuweza kuanza pre-season, kwa sababu kama ambavyo unajua wakati wa pre-season ni wakati wa kuiandaa timu ambayo itacheza msimu mzima, na mazoezi huwa ni magumu na yanakuwa mengi wakati mwingine kwa ajili ya kuishape tu miili ili iweze kuwa kwenye hali nzuri ya kuweza kuingia kwenye mashindano. Kwa hiyo vipimo vya afya vinafanyika as we speak, na tunatarajia zoezi hilo litaendelea mpaka siku ya kesho, linaweza likawa limemalizika mpaka kesho. Then baada ya hapo kesho kutwa Jumatano tutaanza rasmi mazoezi na sessions zitakuwa mbili, asubuhi na jioni, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba sasa tuna meet yale mahitaji ya miili ya wachezaji ili waweze kuingia kwenye mashindano. Kwa hiyo so far hali iko hivyo na tunategemea tutakuwa na msimu ambao utakuwa bora kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, na who knows, maybe tutaenda zaidi ya tulichokipata msimu uliopita. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaendeleza furaha kwa wananchi.
Inshallah, inshallah itakuwa hivyo. Meneja, nieleze faida za kufanya kambi nyumbani, tupo nyumbani kwetu Tanzania, Avic Town, ni zipi? Tumeona tulifanya msimu uliopita, matunda yameonekana, ubingwa, lakini pia tumefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Watoe hofu wananchi ambao pengine wanaona timu nyingine duniani zinahama katika nchi ambao wapo na zinakwenda kwenye nchi nyingine.
Yes, ni vizuri kuwa na kufanya maandalizi sehemu ambayo inaweza ikawa ni tofauti na sehemu ambayo umeizoea, lakini kikubwa ambacho kinaangaliwa au tunaangalia ni kuwa na facility ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila hitaji ambalo technical bench inalihitaji kwa ajili ya kuandaa wachezaji linakuwepo. Lakini baada ya hapo lazima uangalie pia muda ambao unakuwa nao wa kuweza kuyatekeleza yote hayo, na sisi kiuhalisia kama ambavyo unajua last season ilikuwa very busy one na ilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo muda ambao tungeupata wa kuweza kufanya pre-season sehemu nyingine naona unakuwa finyu. Wachezaji wametoka mapumzikoni, wengine wanasafiri safari ambazo ni ndefu. Kwa hiyo tulivyofanya hesabu na kufanya hiyo michanganuo tukaona tutawachosha sana wachezaji badala ya kuwaandaa kuelekea kwenye msimu ujao. So ikafanyika makubaliano ya kufanya pre-season hapa, na hiyo ilikuwa ni preference pia ya kocha wetu Miguel Gamondi baada ya kuona hizo logistic jinsi ambavyo hazijakaa vizuri kwa upande wa wachezaji. Kwa hiyo akaamua tufanye hapa kitu ambacho kitampa uwanja mpana wa kuweza kuwafahamu wachezaji, kuzoea hali ya hapa, na mwisho wa siku kuweza kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kizuri ambacho kitaenda kuwapa matokeo ya Tanzania. Kwa hiyo yeye ndo ameprefer kufanya hivyo, na tunaamini kwa facility ambayo tuko nayo kama ambavyo ilikuwa last season tuliitumia na ikaweza kutupa matokeo, tunaamini this season tukiitumia pia Itaweza kutupa kile ambacho sisi tume kidhamiria kukifanya kwa msimu huu, na hasa ikizingatiwa muda mchache ambao tutakuwa nao kuelekea kwenye mchezo wetu wa kwanza ambao itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi, na baada ya hapo kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya hisani kuanzia nusu fainali tarehe 9 na Mungu akijalia fainali tarehe 13. Kwa hiyo muda ulivyokuwa finyu ndio uliotulazimisha sisi kufanya pre-season hapa, lakini tunaamini facility tuliyokuwa nayo na tunaamini itaenda kufanya vizuri kwa maana ya kuhakikisha kwamba inatu accommodate kwa ajili ya kuweza kuandaa wachezaji wetu wawe kwenye good shape kwa ajili ya kuanza msimu.
Inshallah. Meneja, tumalizie hapa. Umemtaja hapo Miguel Gamondi, bila shaka atapewa jina huyo baada ya kuona wananchi wakishaanza. Unajua wananchi wanataka kwanza uonyeshe, walimpa jina Profesa Nabi, sasa hivi najua Gamondi atapata jina lake. Umemtaja hapa na mmeshakaa mara kadhaa, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu sasa hivi, mnazungumza nyinyi ndo mnaongea, wananchi wanatamani kusikia kipi anakizungumza Gamondi. Gamondi ni mtu wa aina gani kwa namna ambavyo anapanga mipango yake na nyinyi, ni mtu wa aina gani kwa ufupi?
Ni mshindani, na kama ambavyo CV yake inajieleza tayari ni kocha ambaye amekuwa ana uzoefu na soka la Afrika kwa sehemu alizopita, Morocco ambako ndio amebase kwa kiasi kikubwa, Libya, South Africa, sehemu nyingi ambazo amepita, Algeria. Ameweza kupata uzoefu na anajua nini ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuweza kupata ushindi au kuwa on top na kuweza kuiletea club mafanikio. So ni mtu ambaye ni mshindani na anasubiri kuanza kazi ili aweze kuwapa furaha wananchi. Na kikubwa ambacho yeye anakiona kama changamoto na anataka ahakikishe kwamba furaha inaendelea kwa wananchi ni mafanikio ambayo wananchi walipata last season. Kila mtu nadhani anafahamu nini ambacho kilitokea na yeye ameiseti ile kama mark ya kuweza kufanya kitu cha tofauti. Na kama ambavyo unajua kama umechukua kila kitu kwenye ardhi ya nyumbani, umefika finali ya Confederation, kilichobaki ni kuchukua kombe. Kwa hiyo yuko determined kuona ana progress, anaweza kufika kuleta mafanikio zaidi ya yale tuliyopata msimu uliopita. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ukimsikia anavyozungumza na jinsi ambavyo anajaribu ku set up mipango yake kuelekea kwenye msimu ujao, unaona kabisa huyu ni mtu ni mshindani na anataka kuonyesha kitu cha tofauti na anataka kuipeleka timu kwenye hatua nyingine ambayo itakuwa kubwa zaidi.
Meneja, mimi nikushukuru, nikutakie maandalizi mema. Waambie wananchi namba 6 tayari yupo kambini, yupo amefika.
Yupo mjini.
Namba 6 yupo mjini, meneja amethibitisha hilo. Mimi ni nani wa kupinga? Kama nilivyokuwa na shauku mimi ya kumjua namba 6, hata wewe mwananchi pia utakuwa una shauku hiyo. Mimi nikutakie utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Yanga TV. Kama bado hujasubscribe unakosa raha nyingi sana. Subscribe sasa hivi mwananchi, ili uwe familia hii ya Yanga TV ya kupata habari zote rasmi, sio habari za kukutakuta tu mitandaoni. Hapana, hapa unapata habari rasmi za klabu yako pendwa kabisa. Naitwa Alwatan Abdulaziz, anayenishoot nyuma ya kamera ni Frank Mpelumbe. Karibu.
Only on Yanga TV.